Hivyo tupige hatua tuende kwenye vinyume vya vitenzi, na kama kawaida, kwanza tunaanza na nini? Zoezi, ndio nione kama watu wameelewa kabla sijakuelezea kuhusu kinyume, au sio? Tuanze. Nani anaanza?
Andika kinyume cha maneno yafuatayo: fukia, fukua.
Fukia, fukua vizuri.
Vaa, vua.
Vaa, vua vizuri.
Andika, futa.
Futa vizuri.
Chota, mwaga.
Chota, mwaga.
Tundika, tandua.
Tundika, tundua vizuri.
Tundua. Nenda, rudi.
Nani? Nenda. Kwa nani?
Rudi. Nenda, rudi.
Nenda rudi.
Simama, keti.
Simama, keti.
Zama, sikia. Zama, zamuka.
Na elea vizuri, zama, elea.
Meza, kiti.
Meza, kiti. Hapana. Vinyume ni vya vitenzi, si ndio? Kwa hivyo ni tema, ni vitenzi. Meza ni nomino. Jamani. Hapa lala, amka. Tuanze hapa, Elizabeth.
Panga maneno katika jedwali A kwa kuchagua maneno yaliyo kinyume chake kutoka jedwali B. Daka, watoto.
Daka, dekua vizuri.
Dekua.
Daka ni dekua.
Tawanya, kusanya.
Tawanya, kusanya.
Nuna, tabasamu.
Nuna, tabasamu.
Panga, pangua.
Panga, pangua.
Muungwana, mtumwa.
Muungwana, mtumwa.
Mtumwa.
Muungwana, mtumwa.
Laini, ngumu.
Laini, ngumu.
Angika, angua.
Angika, agua.
Eupe,
Eupe, eupe, eusi.
eusi. Fumba, fumbua.
Fumba, fumbua.
Lewa, levuka.
Vizuri sana. Lewa, levuka. Swali la tatu.
Andika sentensi zifuatazo ukitia kinyume cha maneno yaliyoandikwa kwa herufi za mlazo. Ni vizuri kupanga vitabu kabla ya kuangua nguo. Ni vizuri kupangua vitabu kabla ya kuanua nguo.
Vizuri. Ni vizuri kupangua vitabu kabla ya kuanua nguo. Ba.
Kijana aliyekwea mlima yule alisifiwa. Kijana aliyeshuka mlima yule
Alisifiwa. Nani anajua? Sasa ukinyamaza, uliandika nini?
alisifiwa.
Si tumesema pale tayari alisifiwa. Kinyume cha alisifiwa. Nani anajua? Alikashifiwa au alikemewa. Unaweza kusema pia kijana aliyeteremka badala ya aliyeshuka. Mtoto.
Mtoto aliyeitwa siye yule wa kwanza. Mtoto aliyeitika siye yule wa kwanza.
Ya kwanza hujabadilisha. Mtoto aliyeitika siye yule wa mwisho. Kwanza mwisho. Aliyeitwa, aliyeitika. Kitwana?
Kijakazi aliyenyimwa kazi na malkia alifurahi. Kitwana aliyenyimwa kazi na malkia alilia.
Hapana. Kwanza wacha nikwambie, sema tena. Hii kijakazi haipaswi unajua nomina hazipaswi kugeuka.
Kijakazi aliyenyimwa kazi na malkia alilia.
Alilia, alifurahi. Ukifurahi umefanya nini? Kasirika. Kwa hivyo kijakazi haina kinyume. Kijakazi ni kijakazi aliyenyimwa kazi Na nani? Na malkia. Alikasirika. Hakuna ati mfalme, hakuna. Nomino ina kinyume. Kinyume unapata ni kwa kitenzi, kivumishi, si ndio? Na hata ulisoma hapo umeelezewa. Naam, Juma
Juma alikumbuka mafunzo yote ya kidato cha kwanza. Juma alisahau mafunzo yote ya kidato cha kwanza.
alisahau mafunzo yote ya kidato cha kwanza. Swali la 4.
Jaza pengo kwa neno ambalo ni kinyume na lile lililoandikwa kwa herufi za mlazo. Siri hii ni ya ukaifiche. Usiende kafichue kwa kila mtu.
Ukaifichue au ukaifichua vizuri.
Hebu yakunjueni majani hayo mlalie, kisha myakunje mnapoamka na myaweke chumbani.
Sasa hapo ni neno la kwanza, silabi ya kwanza, ya kunjeni. Napaswa kuwa ya kunjeni. Kisha ya kunjeni mnapoamka na myaweke chumbani. Alipokuwa
Alipokuwa akienda kulala usiku aliushindika mlango, na asubuhi alipoamka aliushindua na akaukuta nje.
ati alifanya nini? Aliushindika, aliushindua? Hapana, ukiushinduka unafanya nini? Wewe ni nani huyo?
Kisha akaufungua.
Akaufungua. Ha! Mimi mnanikwaza tu, mnanishangaza sana. Swali la da,
Fundi yule alishona kosi ya shati yangu vibaya. Namrejeshea alishondoe na alishone vizuri.
aushonoe na alishone vizuri. Kama
Kama mambo yanakutatiza njoo kwetu tukusaidie kuyatatizua.
kuya kama mambo yanakutatiza njoo kwetu tukusaidie kufanya nini? Kuyatatua. Wewe uko wapi wewe? Andika hapo vinyume vya vitenzi. Tarehe leo ni 13. Na uandike maelezo vinyume vya vitenzi. Kwa hivyo katika lugha ya Kiswahili kuna njia mbili za kushughulikia vinyume vya vitenzi. Kwanza kuna pale kitenzi chenyewe akihusiani na kile cha awali. Yaani ni pale ambapo kitenzi, yaani kinyume cha kile kitenzi ni tofauti kabisa na nini? Na kile kitenzi kimeandikwa pale. Nimesema kuna aina mbili za kufanya nini? Za kupata kinyume katika lugha ya Kiswahili. Aina ya kwanza ni pale kinyume chenyewe kinakuwa tofauti kabisa na neno ambalo umepewa. Inakuwa tofauti kabisa. Kama neno umepewa lia, si cheka ni tofauti kabisa. Na mfano hapo ni kama jenga inakuwa nini? Bomoa. Si unaona ni neno tofauti kabisa? Kubali, pata, cheka, kata. Unaunga. Na hali ya pili ya kutafuta vinyume ni pale unakipeleka kile kitenzi katika hali ya kutendua, au unaweza kuita ile kauli ya kutendua. Na viambishi tamati ambavyo vinatumiwa ni ua na nini na oa. Vinatumiwa pale mwishoni, ndio maana tunaviita tamati. Vinakuja baada ya nini? Ya mzizi wa neno, yaani baada ya mzizi wa kile kitenzi. Kwa hivyo nimekwambia kuna aina mbili za kupata vinyume. Aina ya kwanza ni pale ambapo kinyume cha neno hilo ni tofauti kabisa na neno ambalo umepewa pale. Aina ya pili unapeleka katika kauli au ile hali ya kutendua. Na katika hali hii ya kutendua unaweka viambishi tamati Ua na nini na hoa ndio unatumia. Na mfano hapa ni kama vile una neno nini? Choma, si ndio? Si unaona choma, katika neno choma mzizi wake ni nini? Mzizi ni nini? Nini bana? Mzizi ni nini? Mzizi unapaswa kunyambua katika kauli mbalimbali, si ndio? Kwa hivyo unapata mzizi ni choma. Kwa hivyo kiambishi tamati ni nini? A. Na tumesema pale unaweka viambishi tamati ua au oa. Kwa hivyo choma inakuwa nini? Chomoa. Unaona umeweka oa? Kwa sababu ua itafaa hapa. Kwa hivyo umeandika kile, umeweka ile hali ya kutendua. Mfano mwingine pale umepewa ni tia inakuwa nini? Tia inakuwa toa. Si umeona imetumia kiambishi oa. Aha, tuende ya pili, ziba. Zibua imetumia nini? Ua, si ndio? Haya, umba. Umba, umbua, si ndio? Funika, tandika. Kwa hivyo aina ni hizo mbili tu peke yake ambazo zinatumiwa kwenye vivumishi. Kisha nimekuambia kuna vivumishi nimekuambia kinyume ni kwa vivumishi, vitenzi, vivumishi, na utapata kuna ya tatu. Huwezi kutafuta kinyume cha nomino. Kinyume kinapatikana katika kitenzi au kivumishi. Vya samani au kielezi. Kwanza tuende kwa kielezi. Kielezi kama mbali inakuwa nini? Ndani, juu, haraka, polepole. Kwa hivyo ni hizo tatu peke yake. Unaweza kupata kinyume cha kitenzi, kivumishi au nini? Kielezi. Huwezi ukapata aina nyingine zote za maneno, huwezi ukapata vinyume. Hakuna kinyume cha nomino, hakuna. Vinyume ni vya vitenzi, vivumishi na vielezi. Vivumishi kama vile mrefu, unasema ni nini? Mnene, mwembamba, safi, mkubwa. Hivyo tu ndivyo unapaswa kujua kuhusu vinyume. Kwenye mtihani nisione mtu nimeandika pale mfalme, mtu anaandika nani? Hakuna kinyume cha nomino. Nimesema kinyume kinapatikana kwa kitenzi, nikasema nini? Kivumishi na nini tena? Kielezi peke yake. Na kinyume katika hali ya kawaida, kinyume unajua vizuri ni upande wa pili. Usisahau ni upande wa pili ikilinganishwa na kukanusha ambapo ni kukataa. Siku hizi kwenye mtihani wanauliza maana hizo.